Nataka nisaidie pia jamii ya rafiki yangu, ndugu yangu kijana, patia wajane kila mmoja 100,000 na upatie mama mzazi wa mwalimu shilingi 10,000. Murio munoko. Sasa ninamuita ndugu yangu Musalia, naye pia akuje aomboleze.
Asante. Asante sana. Haya, asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, viongozi wenzangu ambao wako hapa, Mheshimiwa Barasa, Mheshimiwa Oparanya, wajumbe wetu wote ambao wamenena kwa jukwaa hii. Na mwanzo kabisa kwa wajane na familia ya ndugu Enoch ambaye tunamwomboleza siku ya leo, na wakaaji na marafiki, ndugu na dada wa Malava, Mirembe. Mirembe ja Mariga, Mirembe ja Enoch. Asante sana. Kwanza nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya serikali, pia kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, na pia kwa niaba ya chama cha UDA kusema pole kwa jamii na kwa familia kwa kupoteza kiongozi shupavu ambaye alikuwa baba, ambaye alikuwa anahudumia jamii na ambaye alikuwa anaelimisha watoto wetu. Tunasema pole kabisa kwa dhati. Jambo la pili, nataka niwakumbushe kwamba wakati ujumbe ulipopeperushwa kwamba Enoch ameaga dunia, asubuhi kwa siku iliyofuata, Mheshimiwa William Samoei Ruto alinituma kwa jamii, kwa familia hii, alinituma na shilingi milioni 1 kama rambirambi mara tu alipopata ujumbe. Mimi mwenyewe binafsi nikatoa mchango wa kusaidia familia wa shilingi 300,000. Na juzi wakati walikuwa na harambee nikaongeza shilingi 100,100. Na haya yote ni kwa sababu pigo kubwa imefika kwa boma la Andanje. Na Mheshimiwa Rais ambaye alimfahamu akasema ni vizuri tusaidiane, tushirikiane na jamii katika wakati huu wa majonzi na tuwafariji. Lakini mfariji mkuu ni Mwenyezi Mungu. Na nilifika kwa boma yake pia nikapata viongozi wa hapa, nikapata pia viongozi wa kanisa la Israeli ambalo ilikuwa pahali Enoch alikuwa akisali. Kwa hivyo tumekuja hapa kusema pole. Kwa mambo ambayo inafuatilia, kwa sababu tulipokuwa hapa kwa mkutano kwa shule ya Bulupi, tulipokuwa pale tulikuwa tunaulizana na wapi mwenzetu mwingine hatujamuona. Kumbe ndio siku hiyo kifo kilikuwa kimempata. Na yeye alikuwa mwanachama shupavu. Na ya Mungu hatujui. Lakini kama cha UDA tulikuwa tumepanga Na wametoa utaratibu kulingana na orodha wa IEBC kwamba nomination ya UDA itafanyika tarehe 20 mwezi wa Septemba. Hiyo sasa ilikuwa orodha ambayo imetolewa. Kwa bahati mbaya kifo kimeingia katikati. Tunataka tu tuwasihi kwamba kwa wakati huu mgumu tukishaombeleza, na waomba wakaaji wa Malava tushiriki kwa hiyo nomination ili kupitia kwa chama cha UDA ambacho kilikuwa chama cha Malulu Injendi, kilikuwa chama cha Andanje, ni chama cha Mheshimiwa Mudavadi na ni chama ambacho kinashikana na chama cha ODM kwa serikali. Tusaidiane ili kwa mapenzi ya Mungu tupate kiongozi ambaye atachukua nafasi. Mheshimiwa Malulu alikuwa kiongozi shupavu, akaaga dunia. Tukaja hapa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mara kwa mara ni vigumu sana kupata mtu wa kiwango cha Mheshimiwa Rais, mtu ambaye amekuwa rais, kusalia kwa matanga hadi mwili uwekwe kwa mchanga. Mheshimiwa William Ruto alikaa pale mpaka kanisa ikamaliza kazi ya kumsindikiza Mheshimiwa Malulu. Heshima kubwa sana kwa rafiki yake na heshima kubwa sana kwa watu wa Malava. Sisi tuko hapa kupeana heshima kwa Andanje. Hatukukuja kwa sarakasi. Hatukukuja kuchekesha watu. Tumekuja kwa sababu mmoja wetu ametoweka na ni lazima tupeane heshima kwa jamii, kwa familia na kwa ukoo wa Mheshimiwa Andanje. Haya maneno tunaona kila mara, hii siasa ya porojo na nini haikosi. Tumeiona kwa muda mrefu na itarudi tena, hata mwaka mwingine mtaisikia tu. Lakini mimi na imani kwamba watu wa Malava, kwa sababu wameonyesha umaarufu tangu enzi za kale kuchagua viongozi shupavu, viongozi ambao wanaweka alama ya kitaifa, kuanzia kwa Werangai kuja kwa Burudi na Bwera, kuingia kwa Angatia, kuingia kwa Anaswa, kuingia kwa Soita, kuingia kwa Malulu Injendi. Malava has never failed to identify quality leadership. And this time, they are not going to fail to identify quality leadership. Mimi na imani mtachagua kiongozi. Nimekutana na walimu 4,000 wa Malava. Tumeongea. Nimekutana na bodaboda 2,000 wa Malava. Tumeongea. Nimekutana na viongozi wa mama, viongozi wa dini, wazee wetu wa culture na kimila, MCAs wetu, wafanyi biashara na watu wengine kutoka Malava. Tumekutana na hawa, tumezungumza, na mimi nilikuwa nahimiza kwamba the decision as to who is going to be the MP for Malava will rest with the people of Malava. Hatukulazimisha mtu yeyote, hatutalazimisha mtu yeyote. Tukimaliza nomination, ombi langu ilikuwa tu awe mtu wa UDA. Nomination ikikwisha, tusaidie yeye, tuende mbele tukimaliza hiyo nafasi. Sasa nimeona wengine wanazungumza hapa, wanasema mtengeneze nomination yenu na wako kwa chama kingine.
Badala ya kuzungumza nomination ya chama chao, wanakuja kuzungumza nomination ya UDA. Simufanye yenu huko. Hata wengine hawana candidates, ni candidate moja, alafu anadanganya hapa ati mufanye nomination, na wao wana candidate moja tu. Hata wale wamezungumza hapa, mimi nashangaa, walisaidiwa sana na Mheshimiwa Ruto hapa hapa, walisaidiwa sana kwa kampeni yao na Mheshimiwa Ruto, na nyinyi mnajua. Sasa unamkana yule alikuwa akikusaidia, unajaribu kurusha maneno ya kumdharau, na yeye ndio alikuwa akikupatia pesa za kufanya kampeni. Hii dunia kweli ina mambo maajabu. Kweli ule msemo wanasema asante ya punda ni teke, kumbe ni kweli, kwa sababu sisi tunajua ulishikwa mkono na huyo rais ambaye unamtusi, akakushika kama mtoto wake, akakupatia nafasi, akakuweka pale. Sasa badala ya wewe kukaa na yeye, wewe ukafata yule jamaa ambaye anazungumza ukabila asubuhi, mchana, alasiri, jioni, akilala anaota ukabila. Sasa wewe ulitoroka na yeye, ukaenda na yeye, unakuja kulaumu Ruto. You are the one who walked away from Ruto. So don't blame Ruto. Na mimi nataka niseme ile hospitali wamesema ya St. Mary's Mumias, faith-based organization, waliweka claims za SHA 117 billion Kenya shillings kwa claims za SHA. Hospitali hiyo imelipwa 82 million shillings out of the 117 million Kenya shillings. I have a record. I'm giving you these figures kwa sababu I know what they got. Na ukiweka claims ni lazima ziwe verified. So far they have received 82. And I am ready, if they want to argue, we are ready to produce evidence how much they received in November last year, in December, everything. I have it even on my phone here. Naweza soma sahi. Kwa hivyo kama wamefanya mismanagement katika hiyo hospitali, wasiletee taifa nzima. Let us be accountable. Mnataka serikali iwe accountable. Mnasema mnataka Ruto awe accountable. Mnataka Wetangula akuwe accountable. Mnataka Oparanya akuwe accountable. Governor akuwe accountable. Mudavadi akuwe accountable. Na wewe wakati unapokea pesa za SHA, mbona wakisema produce the proper evidence for the money you have received, unakataa? Accountability ni kwa kila mtu, from the top to the bottom, from the bottom to the top. Hiyo ndio accountability sisi tunataka. Na hapa Malava kuna barabara tunasukuma. We are aware hii barabara kwanza hii ya Summit. We are very seriously aware about it. Tunasukuma. Na mimi nataka niwasihi watu wa Malava, let us work with the government. Let us work with the government. Hii maneno ambayo inapita hapa, politician anakuja sasa, wewe uko hapa, mazishi ni ya Andanje, mimi nimeshuka huko na gari, wewe unaleta gari mpaka hapa. Sasa nani ni mkosa wa heshima na nani ana heshima? Na wengine wanapiga makofi tu.
Jameni, mimi niko hapa, Wetangula anazungumza, wewe umekuja umechelewa, heshima inapewa, unapatiwa nafasi kuja useme kidogo, kutoa rambirambi zako. Sasa wewe unakuja hapa na mambo mengi, ukishamaliza unatoka hapa unakuja unajaribu kusema ati "I want to shake Musalia's hand." Yani you insult people and then you extend your hand. Lazima tuheshimiane. Heshima deserves heshima. Hauwezi ukatoka kule, wewe unatoka sasa, unajua tuko kwa matanga ya Andanje. Wetangula anazungumza hapa na wewe unaweka loudspeaker ya muziki ambao si muziki ya kidini ama ya matanga, unapiga kelele pale, alafu unaniambia hiyo ni heshima? Bandu bimalava karinzi ni Muluya ndeba he ni ndio kukoraha mariga ni ndio kukoraha. Kwa hivyo mimi nikimalizia tu nataka niseme we will work together. Governor amesema atasaidia familia. Mimi pia nilikuwa nimeambia familia, all of us are together. Governor akichukua moja, serikali ya kitaifa itachukua mwingine. Tunaenda namna hivyo, kwa sababu sisi wote we must help where we can. Na nyinyi watu wa Malava, you are my friends. You are my friends. Kama kuna watu ambao mimi husema are my right hand, ndio nguzo yangu kwa mambo ya kisiasa, ni watu wa Malava. Vakabras, kugende hala, kuinziri hala, kwiranyiru yari kunyumba ya Enoch Andanje, kubole jamii pole na kuinziri hala nende serikali. Na kwa hii serikali tuko na dada yenu, mtoto wenu Beatrice Inyangala ambaye ni PS wa education, yuko hapa. Sitaki kumuingiza kwa siasa, lakini yuko hapa, ni msichana wetu. Kuna Simon Indimuli ambaye Mheshimiwa Nabii alitaja kwamba walikuwa naye kwa class moja. Simon Indimuli yuko hapa tena, ni anafanya kwa ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana Simon, uko hapa. Tuko hapa na Chief of Staff kwa ofisi yangu anaitwa Busiega, yeye pia ni mtu wa Malava, yuko hapa. Asante sana Bwana Busiega. Tuko hapa na Mama Hadija, huyu commissioner. Asante sana Mama Hadija, thank you for being with us. Tuko hapa, niliona Shamala yuko, bado yuko hapa, Immaculate. Yeye ni board member kwa Insurance Authority ya kitaifa. Asante sana. Kwa hivyo we are here to work together. Wajumbe wetu wako hapa. We respect them. We want to work with them. Speaker yuko hapa, we respect him, we want to work with him. By the way, kukuwa na speaker is not a joke. Kukuwa na waziri Oparanya ambaye yuko hapa is not a joke. Katiba inasema only 22. Only 22 are allowed. In those 22 you are there. Na mliona jamaa mwingine ambaye alienda kule ng'ambo akaongea ukabila, akaongea ukabila. Wakati kwa runinga msichana mmoja alikuwa anamuuliza maswali magumu magumu, akashindwa kujibu kwa sababu alikuwa ameuza ukabila kule. Sasa amerudi nyumbani, ati anaenda. Na mimi nataka niwaambie watu, vandu vi Malava, tuseme tu kweli, ikiwa Mheshimiwa Ruto wameshikana sasa na Mheshimiwa Raila, wameshikana na Oparanya, wameshikana na Baraza, wameshikana na hawa wajumbe wote, wameshikana na Musalia, Itakuwa rahisi kweli kumng'oa? Itakuwa rahisi? Kwa hivyo tusimame pamoja, tuende kwa barabara ambayo imeonekana, si namna hiyo? Hakuna haja ya kubahatisha kule nje. Let us be together. Na kuna by election 7 zinafanyika katika Kenya hii. Mimi nataka niwaambie kuna by election 7. Kuna ile ya Kasipul huko upande wa Nyanza. Alafu kuna ile ingine ni gani? Ugunja, tena upande wa Nyanza. Mimi nataka niwaulize, kweli kuna mtu atapeperusha hiyo apenye kama hatakuwa karibu na chama cha ODM? Na hapa ODM wamepeana heshima, wamesema kwa sababu tuko kwa serikali moja tufanye kazi pamoja. Ndio kwa sababu mnatuona tumesimama hivi, tuko kitu kimoja. Sasa ni kwa nini huyu jamaa wanaita Wamunyoro hajasimamisha mtu kule Nyanza, Ugunja, hajasimamisha mtu Kasipul, lakini ameona akuja kusimamisha Malava? Muluya baborandi vakola hikibere ni kidoto. Mbona hasimamishi huko? Anatafuta nini kwa watu wa Malava? Imetosha? Mumenielewa kabisa? Mumburiye medeho ndekere henaha vimba he rugendo rumwiguru rwako randi gwahaya anyara kwimba kwenya kuhereke muyayi witwa Ndanje mukana wikwaya abeho wirivugana abeho yamanya rwimbo rwenuru hambo utiguru rwimbo kuhereke muyayi yetu. Haya, kuja hata hapa uimbe. Imba kutoka hapa.
Olugendo lw'omwigulu lwayandalala, lugendo lw'omwigulu lwayandalala, lugendo lw'omwigulu lwayandalala, lwenyanga lisaba ne liganira. Lugendo lw'omwigulu lwayandalala, lugendo lw'omwigulu lwayandalala, lugendo lw'omwigulu lwayandalala, lwenyanga lisaba ne ligani. Oh, lugendo lw'omwigulu lwayandalala.
Lugendo lw'omwigulu lwandalala, lugendo lw'omwigulu lwandalala, lwenyanga lisaba nilikani.
Oh, lugendo lw'omwigulu lwayandalala.
Lugendo lw'omwigulu lwandalala.
Oh, lugendo lw'omwigulu lwayandalala. Oh, lugendo lw'omwigulu lwayandalala. Oh, waliotupu twende. We ibilisi bai.